Good afternoon. How are you doing? Whether it's afternoon, whether it's morning, whether it's evening, whenever you're watching me, karibuni sana. Welcome yet to another interesting video, guys. And it's a bit sunny. Huku kwetu sahi kuko na jua, but maybe it will rain later. Guys, welcome to a good video today. Karibuni sana. Make sure you subscribe, make sure you like, make sure you comment, make sure you share. Yani hizo vitu zote guys, ukifanya aki nitasikia vizuri kwa roho guys. Eh? Nitasikia fiti. Just make sure you support me guys. Support your girl. Support me guys. For so many analysis, for updates guys. You name them guys. Name them. Guys, it has been long, it has been a minute since tuongee one on one. Guys, imagine, ngoja hata nisiwaambie leo. But stay tuned to the video. Guys, watch the video until the end so that upate kujua ni nini kina happen. I have some new updates about, maybe unaweza kuwa umeona, but this is just to analyze for someone who have not watched that video. Eh? Yani niliwaambia nitakuwa nawaletea ma analysis, ma updates za vitu zenye zina happen, and guys, mnapata kujua ni nini haswa kinaendelea. Guys, without wasting so much time, just stay tuned to the end of this video. Guys, imagine for the first time, our unseen man, Bravo himself, ameongea for the first time, and listen to whatever amesema guys. Nitawekea hapa hiyo sauti. Ngoja ninyamaze kidogo, then icheze kidogo hapo, and then upate kusikia ni nini aliongea for the first time.
Washenzi. Yes, you are very stupid.
Yes guys, I hope mmesikia. I hope mmesikia kenye alisema. Guys, imagine after kuombewa, kuombea huyu jamaa anaitwa Bravo, ameamua kutusi watu wa Mungu jameni. Jameni, jameni, simwambie watu wa Mungu huwa hawatusiwi guys. Imagine ameombewa, kibarua imefanywa ngumu sana ya kumng'oa kwa hizo mashetani nini nini. Yani guys, the last minute mtu wenu hapo amewaita washenzi. But we actually tuna allow anything cause sahi sio yeye. Sahi sio yeye anaongea guys. Not that juu amewaita washenzi ni hivyo, no. It's someone else inside him anaongea hizi vitu. Cause hata ukisikiliza conversation yenye ameongea after that, utajua tu huyu si Bravo. This is not Bravo talking guys. This is not him talking. And let me tell you guys, hizi mambo si kila mtu anaweza elewa. Si kila mtu anaweza elewa unless, by the way, you heard Pastor Elijah saying this. This is a spirit. Wanapigana na spirit ya baharini and ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuelewa ni nini kinaendelea. But these two pastors wameshajidhihirisha, wameshajionyeshana, wanajua kudeal na haya mambo. So we wait for the rest. We wait for whatever is happening to happen, and then tuone venye mambo itakaa guys. I know kuna watu hapo wanaweza kuwa wanajiuliza, so kumbe munajua ni nani ako ndani ya Bravo, or you are just guessing? No guys. Hawa mapasta waachwe wafanye kazi yao guys. Ngoja wafanye kitu yenye walitumwa wafanye. 'Cause walisema walitumwa. Na walidirectiwa. In fact, there is no one Showed them where Senior Dave Studio is. So let's wait for the work to be done and then mkuje kujudge hapo chini. So hizi mambo tunawaachia tu wafanye kazi yao guys. Hata kama wameitwa washenzi, I know si washenzi. They know whatever they are doing. They know whatever they are doing. And not that sio Bravo. Na tuelewane hapa guys. Tuelewane. Bravo unajua time yenye atakuwa sawa kabisa na akuwe on his real sense. Hata ukiweza mwambia alikuwa ametusiana ati mshenzi. Imagine hatajua. Hatajua. This is someone else ndani ya Bravo anaongea. This is someone else mwenye amejituma kwa mwili ya Bravo anaongea. Guys, kabla watu waelewe ni nini kinaendelea, mtakuwa mmejudge. Mtakuwa mmejudge guys. This is a spiritual thing. This is not kitu tu ya kuchukulia hivyo hivyo. This is a spiritual thing guys. So tungoje pastors wafanye kazi yao cause wameshatumwa na wametumika. Yes, wafanye kazi yao. We wait for the rest to happen. So guys, if you have watched that video until that point, make sure you subscribe, like, share, comment, and tupatane kwa next video.